Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika mabadiliko ambayo umeyaleta na hivi karibuni tumeona umekutana na viongozi wa upinzani, umetaka swala la mikutano ya hadhara itizamwe. Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kimebadili mtazamo ambao ulikuwepo hapo nyuma wa kisiasa?
Kama katiba zetu zinavyosema kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia na nchi inayofuata utawala wa sheria. Kwa hiyo nilipoingia, kikubwa nilichokifanya ni kufuata hayo, ni kwanza kujenga matumaini kwa watu kwamba kiongozi waliyempata ni kiongozi ambaye mwelekeo wangu ni kujenga, kukuza demokrasia na kufuata utawala wa sheria. Kwa hiyo katika kufanya hayo, tumefanya mambo mengi tu. Tumeangalia jinsi tulivyokuwa tukiendesha kesi zetu, watu ambao walikuwa wako kwenye majela huko, na nikawataka wale wote ambao kesi zao hazina ushahidi wa kutosha wawaachie, na watu wengi tu zaidi ya 400 waliachiwa. Na kutoka hapo tukaangalia sheria zile ambazo labda zinaleta ukakasi tukazirekebisha, lakini kwenye uwanja wa siasa nako ndo huko tukasema sasa tukuze demokrasia na utawala wa sheria, kwa maana kwamba vyama vya siasa vifanye kazi zao. Kwa hiyo nilichofanya ni kukutana na vyama vya siasa kupitia baraza lao la vyama vya siasa, na tukazungumza kwa uwazi, vipi tuende, nini tufanye. Baada ya mkutano nikaunda kamati, nikaita task force au kikundi kazi ambacho nimewataka sasa wapitie maazimio yale yaliyotoka kwenye ule mkutano na walete mapendekezo. Wamefanya hiyo kazi na juzi nimepokea ripoti ya awali, watakwenda kuleta ripoti kamili tarehe 20, nitapokea ripoti kamili. Lakini katika ripoti ya awali nikawapa tena kazi, nendeni kafanyeni na hili ili tuanze sasa vyama vya siasa vianze kufanya kazi ya siasa, kwa sababu kama ni vyama vya siasa kazi yao ni kufanya siasa, hawafanyi siasa wamefungwa, itakuwa vyama vinakuwa havina nguvu, havina ile kazi yao inakuwa haifanyiki. Kwa hiyo kwanza tumeanza na hili swala la mikutano na ndio kazi yao. Kwa nimewaambia wakaangalie, wamekuja na pendekezo la kutungwa kanuni, nimewaambia nendeni sasa kafanyeni kazi. Taasisi ya Sheria ya Tanganyika, Tanganyika Law Society, Zanzibar Law Society na wizara inayohusika wakae waangalie hizo kanuni wanazotaka kuja nazo wazitunge, alafu tutaziangalia kama sawa tutaruhusu.
Lakini sheria ya vyama vingi inaruhusu vyama vya siasa kufanya shughuli zao bila.
Ndiyo, lakini task force hii ambayo ni wenyewe vyama vya siasa wamesema kuna changamoto ya kanuni, kwa hiyo wamependekeza kuundwe kwa kanuni. Ni mapendekezo yao wenyewe.
Wewe haikusumbui wao kufanya?
Hainisumbui.
Na tukitizama safari ya siasa ya mwaka huu mmoja, ukitizama kesi ambayo ilizua watu wengi kuifuatilia kwa karibu sana ya Freeman Mbowe, na alitoka kesi yake iliondolewa na mara moja akaja mkakutana, mlizungumza nini hasa?
Tulizungumza kujengeana imani, kujengeana matumaini, kila mtu amwamini mwenziwe kwamba Tanzania hii si ya mtu mmoja, ni Tanzania ya watu wote. Wote tuchangie katika kujenga Tanzania yetu, na maendeleo ya Tanzania ni concern ya kila mmoja, yanamhusu kila mtu. Kila mtu anapaswa kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Kila mtu anapaswa kulinda na kuweka sifa ya taifa letu. Ndicho tulichozungumza.
Ukitizama nyuma, pengine unaona hii kesi kidogo ilitia dosari utawala wako mwaka huu wa mwaka mmoja?
No, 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 tumesema tunafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo kama kulikuwa na dosari kwengine sijui, lakini kwetu sisi tutaka chombo kinachohusika kifanye kazi yake.
Maana mara ya mwisho tulipozungumza uligusia kesi yake kidogo. Unadhani pengine kwa matamshi uliyoyasema yaliwapa wakati mgumu mwendesha mashtaka na ya kusema kwamba kipindi fulani alisafiri ikawa kama anaonyesha ana hatia wakati ule tulipozungumza. Unadhani ilimpa wakati mgumu, ilitoa wakati mgumu kwa majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi pamoja na mwendesha mashtaka?
Haikutoa wakati mgumu kwa sababu kile ni chombo pekee, ni muhimili wa pekee yake, unafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa hiyo nitakachokisema mimi wala hakiwa athiri wao chochote. Kwa hiyo ni muhimili wenyewe umekaa umefanya kazi zao basi.
Na mlivyokutana kulikuwa na kuombana radhi kutokana na yaliyotokea?
Definitely. Na nikamwomba radhi mwenziwe. Sasa tulizungumza kwamba tunapiga mstari mwekundu, yaliyopita yamepita, tuanze twende tukajenge nchi yetu. Na nikamwomba radhi mwenziwe. Sasa kwa la kuombana radhi hapo ni kupiga mstari mwekundu, tuanze upya.
Hakuwa na stahiki ya kuombana
Kulikuwa na shukrani, alikuja kunishukuru
kwa kufanyaje?
kwa haya niliyoyafanya ndani ya mwaka mmoja kwa kukuza demokrasia. Kwa nini alikuja kunishukuru?
Tukibaki hapo hapo kwenye siasa za upinzani, katika ziara yako ya Ulaya hivi karibuni ulipita Ubelgiji kwa kukutana na Tundu Lissu. Akasema angependa kurudi lakini anataka umhakikishie usalama wake. Anataka kusikia matamshi hayo kutoka kwako.
Nimhakikishie usalama wake. Kwani ana wasiwasi gani?
Ana wasiwasi kwa sababu anasema wale watu ambao walimshambulia hawajapatikana na kesi bado uchunguzi haujakamilika, kwa hiyo ana
Uchunguzi utakamilikaje kama yeye hayupo nchini? Yeye ndio mhusika. Si lazima awepo au wanaofanya uchunguzi ashirikiane nao wafanye. Utakamilikaje kama wahusika wote hawapo?
usalama wake. Sasa yeye anasema anataka kusikia kutoka.
Kwani nani hana usalama ndani ya nchi? Si wote tupo ndani tuko salama.
Kwa hiyo unaweza kumwambia kwamba akirudi sasa hivi usalama wake umehakikishiwa.
Maamuzi yake, akirudi ataishi kama Watanzania wanavyoishi, ni maamuzi yake.
Lakini miongoni mwa aliyogusia ni suala la usalama wa makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu, ambaye kwa sasa yuko uhamishoni nchini Ubelgiji, aliyepigwa risasi Septemba mwaka 2017 na kusema arejee Tanzania na kuishi kama raia wengine. Sasa muda mfupi uliopita nimezungumza na mwanasiasa huyo wa upinzani yani Tundu Lissu kuhusiana na kauli hiyo ya Rais Samia kuhusu usalama wake kama atarejea Tanzania.
Itakuwa bahati mbaya sana kama rais ananilinganisha mimi na Watanzania wote. Watanzania wote hawajawahi kupigwa risasi 16 kama nilizopigwa mimi. Si Watanzania wote wametumiwa ujumbe wa vitisho vya kuuawa baada ya hizo risasi 16. Ni mimi ndio nimefanyiwa hivyo, na rais anapaswa kujua kwamba Watanzania wote hawana shida kama nilionayo mimi, ya kwamba nimejaribiwa kuuawa na watu ambao serikali haijafanya uchunguzi wowote juu ya waliotaka kuniua. Hoja ya kwamba sipo ni hoja ambayo ni bahati mbaya sana inazungumzwa na rais. Kama ningekufa nisingekuwepo, kwa hiyo mauaji yale yasingechunguzwa. Kama hoja ni kwamba sipo nchini, kama ningekufa, maana yake ni kwamba yasingechunguzwa kwa sababu nisingekuwepo duniani. Ndivyo rais anavyotaka kusema. Polisi wanatakiwa kutumia sheria za Tanzania, na sheria hizo zinaruhusu upelelezi wa makosa hata kama wahusika wako nje ya nchi.
Pale awali ukisema kwamba hao Watanzania wengine ambao Mheshimiwa Rais anakulinganisha nao hawajapigwa risasi na hawajapokea vitisho, lakini mpaka rais kuzungumza kwamba ukija utaishi kama wengine, pengine ni ishara tu tosha kwamba utakuwa salama, Tundu Lissu.
Ana shida gani ya kusema arudi nyumbani atakuwa salama? Hayo maneno ni magumu kiasi gani kwa rais wa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama?
Wakati wa huo mtu anaweza akajiuliza pia Tundu Lissu, ama akarejesha swali kwako, Tundu Lissu anaona ugumu gani kurejea Tanzania? Kwa nini ana wasiwasi ili hali aliwahi kurejea Tanzania na akakaa baada ya muda akaondoka tena? Hilo pengine mtu anaweza akakuuliza.
Nilikamatiwa nje ya ubalozi wa Ujerumani. Wasingekuwa mabalozi wa wanadiplomasia wa Ujerumani kuingilia kati, wamekuta nadhibitiwa nje ya geti yao, pengine usingekuwa unazungumza na mie hapa. Kwa hiyo mtu anayeweza kuuliza ilikuwaje, kwa nini asirudi wakati ule alikuja, ni mtu asiyejua haya.
Tugeukie suala la uchunguzi, pengine huoni haja ya kuwepo ama ufuatiliaji wa karibu pengine kama anavyosema Mheshimiwa Rais?
Sikiliza,
Umegusia sheria Tundu Lissu ambazo zinaweza kuruhusu uchunguzi kufanyika hata kama mtu hayupo, na umetoa pia mfano pengine kama ungefariki, lakini kwako haikutokea hivyo. Huoni kama kuna haja pia wewe kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili kuona uchunguzi ukifanyika?
Swala sio mimi kufuatilia. Swala ni kwamba wenye wajibu wa kuchunguza Hawajawahi kutaka kuchunguza.
Sasa Tundu Lissu atakaa uhamishoni mpaka lini? Kama rais hatatoa kauli ambayo unasema akuhakikishie kwamba utakuwa salama na utapata ulinzi, kauli hiyo isipotoka kwa serikali ya Tanzania, utaendelea kusalia huko, ina maana hutarudi tena nyumbani Tundu Lissu?
Isipotoka nitarudi, na nitarudi na kuiambia dunia kwamba narudi kwa rais ambaye aliniambia kwamba atatoa kauli ya kunikaribisha. Kwa nitarudi, na nitarudi kwa kuitangazia dunia, na nitamwambia mama, narudi, mimi ni mzigo wako.
Na wakati huo ukirudi, pengine utakuwa uko una uhakika utakuwa salama na si kuwa mzigo. Kwa hiyo unataka kuona kwamba
Sitakuwa na hakika yoyote, sitakuwa na hakika yoyote. Maisha yangu yatakuwa mikononi mwake.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.